Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Katika sababu tulizoelezea ya kuwa zama hizi zimevamiwa na mambo kama haya, tumeeleza mawili na jambo la tatu, ittirabul iman. Imani hazija stick sawa sawa, hatuna imani sawa sawa, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema al-imanu ma saddaqahu al-qalbu ma waqqara fil qalb wa saddaqahu al-amal, ni ile iliyotulia ndani ya moyo na ikawa yenda sambamba na vitendo. Sasa kulipokosekana kwanza utulivu wa nyoyo zetu kutulia kwa hii imani na matendo yetu kuwa yana mzunguko wa kuzunguka na vitendo ambavyo kwamba vakubalika alivyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni moja iliyochangia sana ikawa sisi tuko mbali sana na matakwa ya dini yetu ya Kiislamu. Na ittirabul iman, imani kubabaika au kutetelea, kutengea kwake ni kwa kufuata muongozo na mfumo bora wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haswa katika zama zetu. Hii imani inapata misukosuko natija ya kitabia kwa sababu mbili zilizotangulia. Anayekuwa mbali na nuru ya wahi, kwanza ukawa mbali wewe na nuru wahi, lazima imani yako ni lazima uangalie. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, almar'u ala dini khalilihi, kila mmoja dini yake yahesabiwa dini ya rafiki yake. Wewe rafiki yako ni nani? Rafiki yako ana dini gani? Rafiki yako ana miondoko gani? Rafiki yako anavutiwa na nini? Rafiki yako anapenda jambo gani? Rafiki yako fikira zake anafikiria nini? Kwa hiyo unaposhikamana na mtu ambaye kwamba yuko mbali na nuru ya wahi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pili, imbahara ba'dahu watasharaba biafkarihi wa nadhariyatihi alfalsafia, ukavutikiwa wewe na nadhara, mtazamo na fikra za kifalsafa, kwamba falsafa hivi sasa bwana haitaki tena tuishi kama maswahaba, yataka tuishi kwa zama za sasa. Mtu kama huyu bila shaka atakuwa akiitazama sharia na uongozi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni kitu tarehe cha kitarehe tu, kishapitikiwa na wakati. Hii ilikuwa ni culture ya maswahaba, lakini ishapitikiwa na wakati. Kwa nini mnatulazimisha tuishi tena zama za kimaswahaba jamanini? Si tuko 2025, mwataka tuishi zama za maswahaba? Haiwezekani. Ile ni kuwa ni tarehe tu, ni mfumo tu ulikuwa watakiwa, ni system. Sasa tuko new update, new version. Subhanallah, hususan maa kuthrati turuqi algharbiyina, kwa kuwa njia za wa magharibi, njia za mustashrikhina zimekuwa nyingi katika shubha kama hini, kuwatia shaka vijana wa sasa wanaoishi kwa zama za sasa. Na tukisema vijana haimaanishi vijana katika umri, yoyote anaishi zama za sasa, hata kama ana miaka 200 atapambana na fikra kama hizi, atapambana na afkari kama hizi, atapambana na nadhariyati, mtazamo kama hunu. Na ndio ukakuta wakaweza tarwiji, kufeki wingi katika waliokuwa wameingia katika kusoma, kuingia katika kutaka kujua ukweli na kutunga na kudhihiri katika media ili kuelezea jamanini, wakati haukubaliani, wakati hauendani na matakwa ambayo kwamba sio matakwa ya uhakika, hauendani, wakati hauendani kabisa. Kwa hiyo ni lazima muangalie mutakwenda vipi na wakati, mtwende na wakati. Kadhalika haitoshi, wakaweza kuingia mpaka Watu ambao kwamba yatasaddaruna ala almanabiri, wanahutubu hasa kwenye mamimbar, wanazungumzia bismi din, kwa jina la dini, kwa jina la Uislamu, kwa jina la kuwa ni mashehe, kwa jina la kuwa ni wanavyuoni. Lakini unashangaa huyu ni mwanachuoni anazungumzia, mbona mazungumzo yake na miondoko yake inaenda kinyume na mapambo na tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hili haswa lasababishwa na nini? La msingi utakuta hapana shaka, ukiangalia kwa uzuri, kwa utulivu, ni sababu ya kujingikiwa na sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sababu kubwa, hatuielewi sisi sera ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lao tungekuwa tumemsoma Mtume, lao tungekuwa tumemjua Mtume, lao ungekuwa tumemfahamu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatungeweza kuvutwa licha na wa magharibi hata na wa mashariki hawezi kutuvuta, kwa sababu khalas tumeelewa kwamba hakuna maisha bora, hakuna maisha muhimu, hakuna maisha tamu, hakuna maisha mazuri kama maisha ya kuishi na wewe wamfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni maisha ndani yake yana utulivu, ni maisha ndani yake yana sakina, ni maisha ndani yake yana raha, ni maisha ndani yake yana tumanina, ni maisha ndani yake yana kila maana ambayo kwamba mwanadamu ayatafuta katika maisha yake. Leo someni, ni wangapi walikuwa ni mulhidina atheists, wakikataa, mwisho wa kwisha wakaona kumbe hakuna suluhisho kama kuwa kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia, subhanallah, tajiri mmoja wa Kijapani, huyu ndo alojenga bridge kubwa iliyoko Turki. Huyu ni multi-billionaire. Alisema, nimeonja kila aina starehe, bado kuonja starehe ya mauti tu. Akaenda kajinyonga yeye mwenyewe, tena na kulipa pesa. Hebu hii ni akili aina gani? Kwa sababu hana mfumo sahihi anaofuata, anafuata mfumo ambao kwamba ni wa kishetani, na siku zote anayemtii shetani lazima asumbuke, lazima ateseke, lazima ababaike, lazima anyanyasike. Lakini hakuna anayemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika matendo yake, katika tabia yake, au kwa lugha panufu, hakuna anayemsoma akamjua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ila ataishi maisha ya raha, maisha ya starehe, maisha ya anasa, maisha ya upole, maisha kila maana ya maisha atayapata mtu kama huyo. Kwa hiyo hizi sababu zote tulizoelezea, kila moja katika hizi sababu yatosha kwamba twatakiwa tuamke katika kuijua sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumjua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha yake, muamala wake, matendo yake, vipi aliishi, vipi alikuwa, vipi aliweza kuwavuta watu bila kutumia ugumu wowote, ni kwa tabia iliyokuwa nzuri. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, Mwenyezi Mungu amwambia ni kwa rehema ya Mwenyezi Mungu ulikuwa laini. Hii ulaini uliokuwa nao ndio watu wakawa wanakupenda, watu wanakukimbilia, watu wanakufurahikia, watu wanakusikiliza. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, lau ungekuwa huna tabia ya ulaini, tabia yako ni ya kutumia nguvu, tabia yako ni ya ukali, tabia yako ya kutukana, tabia yako ya kunyang'anya, tabia yako ya kugombana, tabia yako ya kubagua, lamfaddu min hauli, wangekukimbia. Lakini ulikuwa laini, sahlul manal, mtu yoyote anaweza kuzungumza na wewe, mtu yoyote anaweza kukusalimia wewe, mtu yoyote anaweza kuomba ushauri wewe, mtu yoyote anaweza kuita wewe, mtu yoyote anaweza kukualika wewe. Basi watu wakajikusanya wao wenyewe kwa tabia zao. Je, mimi na wewe tukitaka kufanikiwa, familia yako ikupende, familia yako ikusikilize, familia yako ikufurahikie, ni umfuate Bwana Mtume swalla sallam, umuige Bwana Mtume, na huwezi kumfuata na huwezi kumuiga ila kwa kumsoma. Je, nyumbani kwako anasoma Bwana Mtume? Munamjua Bwana Mtume? Munamuelewa Bwana Mtume? Ikiwa hamumjui, basi insha Allah taala, hichi ni kipindi kimewekwa maalumu Cha kukufanya wewe upate umjue mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.